Wadi ya wagonjwa mahututi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, Angela Waroi anaendelea kumshughulikia Andrew Mwangi mwenye umri wa miaka 25. Anakumbuka akisikia milio ya risasi kisha kutafuta hifadhi kwenye chumba chake. Hakuponea.
Walianza kutushoot. Sasa kutushoot, wakashoot, wakashoot. Sasa kama huyo alikuwa amelala hapo kando na mimi, alishutiwa kama risasi saba hivi, na mimi nilikuwa na kaa tano, lakini zilikuwa zinanishoot, zingine zinatokea hapa kwa kichwa.
Anafahamu fika bahati yake. Wenzake 14 waliangamia kwenye shambulizi la Mandera. Wote walikuwa katika pilka pilka za kutafuta riziki. Charles Gathogo alikuwa pale pia. Tulimkuta akijiandaa kurejea nyumbani baada ya kupokea matibabu.
Nikasikia risasi ya mguu, nikaanguka kwa mlango, hapo kwa mlango nikapigwa ingine, alafu ni ya kichwa, hii ya kichwa kumaliziwa kabisa. Sasa hapo ndio akili mimi ilinini, sikujua kenye kiliendelea hapo tena.
Kinachowavutia kwenye machimbo ya Mandera ni wazi: riziki.
Kuna kuanga na pesa, na sisi tunaenda Mandera tunapata pesa mingi. Na hapo inakufanya mpaka unapata pesa yako ya kutumia kwa kwako mboma yako na kulea watoto yako, wewe unapata pesa. Sasa Mandera hata ukisema hautarudi, unaendanga huko nyumbani ukichota tena. Ukikaa mwezi moja mbili uone hauna kitu, inakubidi tena unarudi Mandera.
Sasa hata kama ni wewe unaweza rudi, tokeo kama hilo likitokea, ukute mlikuwa kwa room moja watu kama sita saba, wanne wamekufa, wewe umebahatika ukatoka ukiwa uhai, alafu the same place unaweza rudi kweli?
Wanne kati ya wale waliolazwa kwenye hospitali ya Kenyatta wameruhusiwa kwenda nyumbani,
Na majeraha ilikuwa ya risasi. Wengine walipata fractures, walivunjika mikono na miguu, lakini wote wameshashughulikiwa na wako hali nzuri.
huku wakizidi kuuguza majeraha na kutathmini mwelekeo wa maisha yao. Serikali inasema inafanya kila iwezalo kupambana na ukosefu wa usalama. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.